Kwanza amejeruhiwa, lakini pia amepasuliwa meno yake. Baada ya hivyo Mtume akasema kaif, hivi ya kuwaje? Yuflihu, wakapata kufaulu, qaumun, watu ambao shajju nabiyahu, wamemjeruhi nani? Mtume wao. Vipi watafaulu watu sampuli hii? Vipi watapata faraha walfauz wassaada wadhafr? Umeona hapo eh? Aiyo, ukisema yuflihu manake vipi watapata ile fauzu, vipi watafaulu na kufuzu na kupata nini jaza, kupata fungu mbele ya Allah. Watu gani? Shajju nabiyahu, wale ambao wamempasua nani, wamemjeruhi nani? Sallallahu alaihi wasallam. Vipi watafaulu watu kama hawa? Fanazalat, hapo hapo Allah akafanyaje? Akateremsha aya, laisa laka minal amri shay'un, wewe hauna chochote katika kuhukumia ibadi. Yaani sio kazi yako, sio kazi yako kuwahukumu hao ambao wamekufanya. Laisa laka minal amri shay'un. Sasa wewe anaambiwa Mtume, fama balu anta, fama balu anta. Mtume anaambiwa wewe Mtume hauna chochote katika kutoa hukumu, kuwahukumia hao ambao wamekupasua au wamekujeruhi. Laisa laka minal amri. Nini maana yake? Minal hukmi fil ibadi, wewe sio kazi yako kuwahukumia nani? Waja. Tena katika jambo lolote, kasema hapa minal amri shay, katika jambo kwa chochote kile. Kwa maana hiyo kumbe hawa watu maana yake ni asiwakatie tamaa. Sasa bado wanapumua, huenda baada ya kumpasua pia wakafanyaje? Sio, mbona hapo eh? Kwa hiyo hii aya imekuja na mnasaba mzuri sana. Maana yake hapa tunalengwa sisi, sio tena Mtume. Kwa maana kwamba usimkatie tamaa, usiseme bwana wale nani mathalan nani makafiri, sio wale watakufa makafiri wale. Wewe maana shatoa hukumu kwamba watakufa makafiri. Mjue kama watakufa makafiri. Laisa laka min al-amri shay. Mtume anaambiwa huna chochote kwenye kuwahukumia. Jambo la msingi atakuwa tuseme hadahumullah, basi Allah awafanyaje? Awaongoze basi. Na useme kwamba nyinyi mtakufa makafiri hivyo hivyo, kosa kubwa. Au mtu mwingine anamwombea dua mwenzake, mimi nakuombea wewe ufe kafiri, kosa kubwa. Unaweza ukafa wewe kafiri sasa, alafu yeye akasilimu akawa mtu mzuri kabisa. Sababu gani? Wewe sio kazi yako kutoa hukumu.